I am expecting the National Elections Board to be on the ground tomorrow. We have been told that we have elections tomorrow. We have organized, we have campaigned, we paid for the tickets. People are going to be on the ground. So I am giving them an ultimatum of 6 hours. I want to see the ballot papers on the ground tomorrow. Failure to do that, we will take other actions. We are in the dark. So they have 6 hours to bring us to light, tell us where the polling stations are.
Na tunasimama hapa kutafuta haki yetu. Hatutaki mambo ya kunyenyeswa na nyuma. Tunataka watu atupee ukweli wa mambo. Hatuiko hapa tukisema sisi ni ODM na kumbe sisi ni ngozi ya ODM. Tuko hapa tukiwa kinadamu ambayo unang'ang'ania haki yao. Mama mweka na mamweka tukiwa watu mwana ODM. Tunashangaa kwamba dakika la nyuma, dakika la mwisho, hati tunangojea ukweli tupate, na ni kesho ndio mambo yote unangojea afanyike. Na ni nini ndio imezuia? Hakuna masanduku, hakuna wala nini. Tunaomba tafadhali serikali afuate ukweli kwa kila mtu, kwa sababu sisi tukishindwa tunakubali ameshindwa, lakini hatutaki milango ya nyuma. Hiyo nimemaliza na nimesema asante.
Tangu juzi tumekuwa tayari kwa sababu ya nomination, na jambo la kushangaza ni kwamba hadi wa sasa, saa hizi inaelekea saa 12, hatujui ni nini inaendelea, hatujui ballot boxes ziko wapi, hatujui clerical officers ni kina nani, hatujui presiding officers ni kina nani. We don't have any information pertaining the tomorrow's nomination. So tunataka, we are sending a tough and a straight, tunatuma ujumbe mzito sana kwa sababu ya National Election Board ya ODM akiongozwa na Catherine Mumo. Tunataka kusema kama na wanakazi wa Narok West, hatutaki chochote isipokuwa ni nomination ifanyike siku ya kesho. La sivyo tutachukua hatua kali na mtatuambia ni kwa sababu gani hakuna nomination Narok West.
Yes.